Majina naitwa Juma Mizungu, natokea Tanza Media na Pugu Media. Leo nipo na mahojiano maalum na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala, tukitazama safari yake ya mwaka mmoja katika utumishi wake wa kutumikia wanachama, lakini kusimamia serikali katika wilaya ya Ilala. Watanzania, wananchi wangependa kufahamu majina yako, historia yako, lakini namna gani ya utumishi wako wa kazi za kisiasa. Karibu sana.
Asante sana ndugu zangu wa Pugu Media na Tanza TV. Mimi jina langu ni Said Sultani Side, ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala. Lakini kabla hapo safari yangu ya uongozi ilianzia mwaka 92 nikiwa kaimu katibu wa vijana wa tawi la Ilala. Nikapanda ngazi nikawa baadaye katibu wa vijana wa tawi, lakini nikawa mwenyekiti wa vijana wa tawi la Ilala, lakini baadaye nikapanda ngazi zaidi nikawa katibu wa CCM wa kata Ilala kwa takriban miaka 12 kama sitakosea. Baada hapo nikawa msaidizi wa mbunge wa jimbo la Ilala hayati Idi Mohamed Simba, ambaye pia alikuwa waziri wa viwanda na biashara. Lakini baadaye nikawa msaidizi wa Mheshimiwa Musa Nzungu, mbunge wa Ilala aliyechukua madaraka mwaka 2000, ambaye pia ndiye sasa hivi ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadaye nikagombea nafasi ya katibu mwenezi wa wilaya, nafasi ambayo iliachwa wazi na ndugu yangu Pius Pukapuka, ambaye alikuwa katibu wa vijana wa wilaya, ambaye alikuwa katibu mwenezi wa wilaya. Sasa hivi yeye yuko ni katibu wa vijana wa wilaya. Kaingia pale kwa muda wa miaka 3 kama katibu mwenezi. Baadaye nikarudi tena awamu ya pili, nikachaguliwa tena na nikachaguliwa tena awamu ya tatu. Kwa hiyo nimekaa kama katibu mwenezi wa wilaya Ilala takriban miaka 13. Sasa upokuja mwaka jana nikaona hapana, nimeshatumikia Chama cha Mapinduzi kipindi kirefu kwenye wilaya yetu ya Ilala kwa nafasi mbalimbali, basi nikaona nijaribu bahati yangu kugombea nafasi ya mwenyekiti wa wilaya. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah, tumekwenda kwenye uchaguzi siku ya tarehe 3 mwezi wa 10, uchaguzi umefanyika na nikapata kura nyingi sana za wenzangu, ndugu zangu, viongozi, wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya wakanichagua kwa kishindo kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala. Kwa hiyo hiyo ndio historia yangu ya kisiasa fupi, kwa ufupi sana. Nimetoka wapi, nimefikia wapi.
Naam, shukrani mwenyekiti. Lakini tukitazamia safari yako ya mwaka mmoja wa utumishi wako hapa wilaya Ilala, nao ikoje?
Kwanza nishukuru sana, mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya na kuniwezesha kupata nafasi hii ya kuwatumikia wana Ilala kama mwenyekiti wao wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala. Safari yangu ya mwaka mmoja, kwanza nimejifunza mengi ambayo kipindi kile nilikuwa katibu mwenezi wa wilaya nilikuwa mengi siyatambui, lakini nimegundua kwamba ukiwa mwenyekiti wa wilaya, kama katiba yetu inasema ndio msimamizi mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi ya wilaya, basi mengi yanakujia wewe kama ndio kimbilio, kama baba katika kazi zako. Zamani nilikuwa mimi mtu, zamani mtu nilikuwa mwenezi, kwa jambo mimi kitu nateleza, maana kwa sina kazi sana. Hapa kama una utambulisho nini hivyo, lakini sasa naona nina dhamana kubwa. Kwa hiyo zile simu zinazopokea za ushauri, malalamiko, kuomba mwongozo ni nyingi sana kuliko nilivyokuwa katibu mwenezi wa wilaya. Kwa hiyo nimejifunza kwamba hii kazi ni kubwa na mimi ndio tegemeo kwenye wilaya yetu ya Ilala kama mwenyekiti. Kwa hiyo lakini la pili, nimejuana na watu wengi zaidi kwenye upeo wangu. Nimefika maeneo mengi zaidi. Zamani uko mwenezi mpaka upangiwe na katibu ama sekretarieti, bwana uende, au unakwenda ama sekretarieti. Lakini wakati mwenyekiti wa wilaya unakuwa unapata mialiko mingi, lazima kila mtu anataka wewe uende pale kama mwenyekiti kwenye jambo lake. Kwa hiyo nimezunguka wilaya hii maradufu zaidi nilivyokuwa mwenezi. Nimetembelea kata zote 36, tembelea matawi mengi na mashina mengi nimetembelea. Kwa hiyo hiyo nalo pia kwenye mwaka huu mmoja tumefanya, lakini pia tumefanya ukaguzi wa usimamizi wa ilani. Kama unafahamu, mimi na wenzangu wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya Ilala Tulipoingia madarakani tulijipangia malengo yetu matatu tuyafanyie kazi kwa nguvu zetu zote. Si mapya, si kwamba wenzetu hawakufanya, la hasha, wameyafanya wenzetu, lakini sisi tukaamua tutie nguvu zetu zote usiku na mchana, tusilale ili tuyatimize hayo ambayo tunataka tuyafanye. Moja, kukijenga na kuimarisha Chama cha Mapinduzi. Tunakijengaje? Kuhimiza kwanza wanachama, kuongeza wanachama, tukaweka lengo kwamba kila tawi liongeze wanachama 500, lakini pia kuhimiza kufanyika vikao na tunakumbushana mpaka kwenye magrupu, jamani, kwa mujibu wa kalenda ya chama, siku fulani kuna tukio fulani, siku fulani kuna tukio fulani. Kwa hiyo kuna hiyo kuongeza wanachama, vikao, kuhimiza kulipa ada.